Yes, karibu tuone mfumo wetu mzuri kwa ajili ya shughuli zote za kibenki, microfinance banking system, ambapo tutaweza kuangalia mwanachama anavyoweza kuomba mkopo akiwa online, lakini pia admin anaweza akafanya nini kwenye mfumo, akatoa mkopo kwa namna gani na vipi. Basi tuone mfumo wetu huu ambao tumeupa jina la Simon Microfinance, mfumo kwa ajili ya shughuli zote za kibenki. Kama wewe ni mkopeshaji, una wakopaji wako, basi una branch yako ya kukopesha, ni vyema sana ukawa na mfumo huu ambao tutaupa jina la kwako na tutauhost mtandaoni ama offline, ukawa unafanya kazi offline, au ukitaka tunaufunga ukiwa online. Kwa hiyo wateja wako wana uwezo wa kuomba mkopo online, na wewe ukiingia kwenye mfumo utakuwa na uwezo wa kuthibitisha hizo fedha. Therefore, mikopo yao itathibitishwa. Mwanachama ataingia hapa, ataingiza namba yake ya NIDA, lakini ili aweze kuomba sasa, kumbuka ni mwanachama. Mwanachama lazima atasajiliwa, ama la sivyo huyu mtu atapeleka kitambulisho chake ama atatuma namba yake ya NIDA, itakuwa verified huko. Ukishajiridhisha ni yenyewe, basi utaweza kumkopesha mwanachama huyo kwa kumsajili yeye details zake kwenye mfumo. Kwa akiingiza tu namba ya NIDA ile ambayo imesajiliwa kwenye mfumo, basi moja kwa moja ataweza kuingia na ataomba mkopo. Mfumo hautampa mkopo, ila utaachia maombi hayo kwa admin. Anapokuja kuingia ataona kuna pending request ngapi, na kila mmoja ataonekana pale, huyu kaomba kiasi fulani aweze kulipa kwa muda fulani. You see, tutaweza tuingie kwanza kama admin, alafu tutakuja tuingie kama wakopaji tuweze kuona inakuwa vipi. Yep, so tutaingia hapa kama admin. Yep, mfumo wako na animation moja nzuri sana, na nimeingia hapa kama admin mkuu. Yes, unaweza kuona hapa tutaona notifications zetu ambazo zipo. Kwa hiyo nikigusa hapa notifications, na ambao kuna notifications mbili ziko hapa, na haya yote yako hapa chini. Kwa recently nina notifications zangu hapa, naweza nikaona. Yes, nimebofya hapa kuona notification. Kwa hiyo notification hizo ni hizi hapa, ambapo ni sehemu ya mikopo. Naona hapa kuna notification hizo hapo. Yep. Naweza nikaona hii imeshaidhinishwa. Notification ya kwanza hii hapa, ameomba mkopo anasubiri, na notification nyingine hii hapa, ameomba mkopo anasubiri. Kwa hiyo hizi zenye njano hapa zitakuonyesha kwamba ni vitu ambavyo vinasubiria kuwa approved. Kwa mfano tu mdogo kabla sijaendelea sana, ukitaka kumapprove unampa tiki hapa. Ukigonga tiki unaidhinisha huyo mtu apewe mkopo, na tutaona logistics zinakuwaje. So dashboard yetu bwana ni interactive sana. Hii hapa naona wateja wako sita, ya naona jumla ya akiba hiyo hapo, sababu mfumo huu pia mtu ana uwezo wa kuweka akiba, ni kama benki tu, complete bank. Ana uwezo wa kuweka akiba na ana uwezo wa kukopa. Mwisho wa siku anaweza akaja akapata mgao wa mwisho wenye faida ya kile kilichopatikana. Kwa hiyo mtu anaweza akawa ananunua hisa kwenye hiki kikundi, anawekeza pale, mnakopesha na kadhalika na kadhalika. Unaona? Ya hapa hapa juu moja kwa moja unaweza ukafanyaje, ukaongeza akiba. Utaulizwa pale unachagua wateja wako nani, anaongeza akiba kiasi gani na kadhalika. Lakini hapa hapa unaweza ukaenda peji ya mikopo, unaweza ukaomba sasa. Kama unamuombea mtu mkopo kaja physically, umeshamsajili, unaweza ukamuombea mkopo hapa, mkopo binafsi, kiasi, muda wa kulipa, I mean riba ya muda wa kulipa hapa ni miezi mingapi, na basi mkopo utaonekana hapa. Therefore, unaonyeshwa hapa faida ambayo imepatikana baada ya marejesho kuanza kupatikana, lakini mikopo ambayo bado haijalipwa, yani hawajaanza kulipa ni minne. Ukija ukiangalia sehemu ya mikopo hapa, unaona hii ina sifuri, lakini mkopo nimeukataa hapo juu. Unaona hii ina sifuri, hii ina sifuri. Ya, kwa hiyo bado haijaanza kulipwa. Bado. Therefore, baada ya hapo tab nyingine inaonekana hapa.
And hili ni graph letu. Graph yetu hii inaonyesha mtiririko wa miamala angalau kwa miezi 6. Ya, kwa unaweza ukaona hapa ni mapato njano, hii inaonyesha mapato, na hii rangi ya pink ya inaonyesha matumizi. Kwa ni kwamba tuna matumizi kidogo sana mwezi Julai hapa, na inaonyesha hapo matumizi ni shilingi 120,000. Lakini kwa mwezi wa Juni hatukuwa na matumizi, ila tulikuwa na mapato kama 5,350,000 hivi. Kwa hiyo ndo fedha zilizoingia kwenye akaunti ambazo zimerekodiwa kwenye mfumo moja kwa moja. Ya, kwa hiyo kwa namna hiyo unaweza ukaona kabisa moja kwa moja kilichofanyika hapa. Kwa hiyo ukija hapa mgawanyo wa mikopo kwa hali ya mkopo, unaweza ukaona hapa iliyoidhinishwa ni hii hapa, alafu imekamilika hiyo hapo, maana kukamilika na kuidhinishwa kitu kingine. Unapomuidhinishia unaanza unampa mkopo, ndo tunasema umekamilika. Lakini iliyokataliwa bila shaka ni moja ya nimekataa mkopo mmoja. Ukija hapa sehemu ya mikopo, huu hapa wa kwanza kabisa nimeukataa, maanake huyu mtu ameomba lakini tukakataa, tumeona labda anazingua, tukakataa kumpa mkopo, na calculation zake ziko hapa, namna atakavyofanyaje, atakavyolipa. Kwa hiyo tumemkatalia. Obvious, turudi tena hapa dashboard yetu na tunaonyesha kila kitu kiko hapo, lakini vitendo vya haraka kuna kuweza hapa hapa kwenye dashboard unaweza ukaamua uongeze mteja hapa hapa, unaweza ukaamua ufanye matumizi hapa hapa, maanake ni kama shortcut ya huku ufanye matumizi, lakini miamala ya karibuni itaonekana hapa, miamala ya karibuni yote iliyofanyika. Lakini hapo hapo mikopo inayosubiri utaiona hapa, mikopo mingapi nasubiri. Unaweza ukaidhinisha kama admin, ukiingia hapo na idhinisha moja kwa moja, na unaweza pia ukaidhinisha mikopo yote hapa hapa kwenye dashboard yako. Kumbuka this is Simon Microfinance, ni mfumo rahisi na unafanya kazi online pamoja na offline. Yep. So tuende tuone sehemu ya wateja sasa, ambapo tulisema unaweza ukaongeza kwa hapa wateja wapya, lakini tunataka tuone wateja wetu kwa hapa, sehemu ambayo ni maalum kabisa kwa ajili ya wateja wetu. So unaweza ukabofya hapa kutaka kuongeza mteja. Ukibofya hapa utasajili majina yake, namba ya simu, barua pepe, namba ya kitambulisho cha NIDA. Ni muhimu sana namba ya kitambulisho cha NIDA hapa, lakini jinsia yake hapa na tarehe ya kuzaliwa hapa, anwani yake hapo, mkopo gani, I mean huyu ni aina ya mteja, ni binafsi au ni biashara au ni kikundi, basi utahifadhi hao wateja wako hapo. And still unaweza ukapakua taarifa hii na ikaja hiyo backup yake. Hapa nikisema kupakua backup, taeleza vizuri. Backup ni kitu ambacho ukishafanya kazi zako unapakua backup unaitunza. Kwa hiyo in case siku kuna kitu umekorofisha, unaweza ukavuta backup yako ikarejesha data zake kama kawaida. Kwa hiyo tumejaribu kuliona hilo katika hii mifumo yetu. Hapa ni sehemu ya wateja wako, sio tu kwa ajili ya kukopa, ila kwa ajili pia ya kuweka akiba, ambapo mteja namba moja ni wewe ambaye sasa unamiliki mfumo huu, unanunua hisa zako pale, kwa labda umeweka milioni 7, milioni 10, inasoma pale. Kwa hiyo utajisajili na utasajili pia wengine wanaochukua hisa kwenye microfinance bank yako. So unaweza ukaongeza hapa mkopo, utachagua mteja labda ni Meshak, anaweka akiba au anatoa akiba. Hapa tunasema na huyu mtu kumbuka, salio la sasa tunaonyesha hapa ana kiasi gani. Kwa hiyo kama ni kutoa basi anatoa kiasi gani? Tunaweza tukasema labda atoe 80,000. Atoe 80,000. Atoe 80,000, labda maelezo, labda ugonjwa. Tuseme tu labda maelezo ni ugonjwa. Ugonjwa ukapata ugonjwa na nini, unathibitisha. Ukithibitisha sasa, kumbuka kile kiwango kile, alitoa 80,000. Alitoa 80,000. Sasa hivi unaweza kuona imepungua. Imepungua hapa. Ilikuwa ni kama na kitu hivi. Kwa hiyo imeshapungua tayari. Kwa hiyo ni automatic kabisa, kadri anavyo deduct basi inapunguza. Na leo tumetoa 80,000. Inaonekana hapa.
Inaonekana hapa, inaonekana kabisa hapa kilichofanyika. Miamala ya hivi karibuni ukija utaona pia hapa fedha imetoka 80,000 Agasti 2, imetoka fedha. Kwa hiyo tayari kwenye wateja wako hapo unaweza ukafanya, I mean sehemu ya akiba unaweza ukafanya hivyo na utaona wire, that means fedha iliyoingia kwa leo ni ngapi, lakini jumla ya akiba ambayo ipo baada ya kuchangia miezi yote ya nyuma inaonekana hapa. Na baada ya hapo sasa, sehemu ya mikopo bila shaka tumeiona kwa kidogo. Unaweza ukafanya filtration hapa ukaangalia tu inayosubiri. Ukija kwenye kipengele hiki ukaangalia iliyoidhinishwa, ukaiona hapa umeidhinishwa, lakini huyu mtu bado ukigusa hapa manake ni kutoa mkopo. Huyu ameshaidhinishwa. Unaweza nikaamua sababu kwamba 140,000 na ngapi na naidhinisha, nampa nini? Natoa mkopo. Unaulizwa, una uhakika unataka kutoa mkopo huu kwa mteja? Unathibitisha ndio. Kwa hiyo moja kwa moja unaona mkopo umetolewa kikamilifu na tayari sehemu ya walioidhinishwa ambao bado hawajapata mkopo, sehemu hii inakuwa haina chochote, mkopo umeshatolewa kwa huyo mtu. Ukija kwenye recent activity hapa unaweza ukaona hapa matumizi hayo hapo tumetoa kwenye ile akiba, lakini pia tumetoa mkopo. Kwa hiyo unaweza kuona hii kwa leo imepanda mpaka hapa, inatuonyesha grafu moja kwa moja, lakini pia hapa tumetoa mkopo direct, ina count hapa kwamba tumetoa mkopo huu kwa mteja wetu. Yes, so nikiendelea tena then ni sehemu ya mikopo inalipwa, inayolipwa, nani ameanza kulipa na nini hapa. Unaweza ukaona malipo yote kadri wanavyoendelea kulipa, wanaoendelea kurejesha marejesho yani. Utaona hapa anarejesha kiasi gani kila siku, una rekodi, una rekodi, una rekodi, automatic inakaa vizuri. Lakini iliyokamilika, waliolipa kwa 100% unaweza ukawaona hapa, na still unaweza ukachapa ukatoa kama PDF hapa ili uweze kufanyaje kumpa mteja wako kama receipt kwamba bwana wewe umemaliza, umeshalipa mikopo yako yote, hakuna malipo yanayosubiriwa, umeshalipa kila kitu kamaliza huyo. Kwa hiyo unaweza ukaprint hiyo ukaipiga muhuri ukamhand over mteja wako kuonyesha kwamba I satisfy you kwamba umemaliza kulipa mikopo. Lakini mikopo iliyokataliwa yote itaonekana hapa, mikopo hiyo imekataliwa. Still unaweza ukaprint kila kitu vizuri kabisa hapa kama nilivyoweka. Therefore kuna miamala sasa. Tunaposema miamala ni either fedha imeingia, fedha imetoka na nini. Miamala yote utaiona hapa, na unaweza ukapakua Excel file hapo, unaweza ukafilter kwa aina, unaweza ukafilter kwa tarehe na kadhalika, lakini pia unaweza ukaprinti kwa mmoja mmoja kama hivi, unaweza ukaprinti na preview inakuja. Tuone print out ndio hiyo hapo. Kwa hiyo itakuwa imekaa kama risiti nzuri kabisa. Then matumizi ya ofisi hapa, kama nataka kulipa wafanyakazi wako, nataka kufanyeje? So you come here, unaongeza matumizi, unachagua unatumia kwa ajili ya nini, and then unaweka kiasi na maelezo hapo, utahifadhi. Hiyo itakuwa ni sehemu ya deduction, matumizi yaliyofanyika. Na baada ya hapo, hapa kuna kumbukumbu. Sasa hizi ni kumbukumbu admin anaona kwa tuna hapa kuna maneno yanasema audit trail, kila kitendo kinarekodiwa au kimerekodiwa. Kwa msimamizi mkuu kaingia, ametoa mkopo nani, kila atakayeingia atakachofanya chochote, mfumo utakuwa na rekodi kwa miaka yote. Kwa hiyo ukiamua utrace tu pole pole, ufikiri na uangalie vitendo hivi vimefanyika lini na saa ngapi, watu wako wamefanya nini, labda wanaokaa ofisini kwenye mfumo, una uwezo wa kuona kila kitu hapa kwenye kumbukumbu za mfumo. Lakini hapa kuna watumiaji, ambapo sasa utaweza kusajili watumiaji wapya hapa. Utasajili watumiaji wapya ambao wao unaweza pia ukafuta ukafanyaje kama kawaida, utawasajili kwa ajili ya kuingia kwenye mfumo. Lakini sehemu ya ripoti ni hii hapa, unaweza ukaona kuna grafu zetu zimekaa vizuri tu hapa, lakini pia kuna wateja wakuu wa akiba ambao wanaweka akiba kweli kweli, pesa za kutosha, wataonekana hapa. Lakini pia utaona miamala yote ni mingapi, utaona faida halisi iliyopatikana, utaona matumizi ya ofisi, utaona mapato ya jumla ni kiasi gani, Na vile vile kumbuka hapa nimeselect tu kwa mwezi uliopita. Unaweza ukasema kwa wiki iliyopita, unaweza kuona sijafanya chochote. Unaweza ukasema kwa robo mwaka, unaweza ukaona nimefanya nini, lakini pia unaweza ukaweka kwa mwaka mzima ukaprint ukaona nimefanya nini kwa mwaka mzima, lakini pia unaweza ukaweka wakati wote, wakati wote ukaona pia nimefanya nini au mfumo wako umefanya nini. Kwa hiyo una filter na unaweza ukaprint hapa chochote ambacho unakifanyia filtration. Kinakaa vizuri kabisa kama hivi, taarifa yako intact inakaa simple and clean kama hivi. Therefore, baada ya hapo ya sehemu ya ripoti unaweza ukaja hapa kwenye calculation ya mkopo. Hapo unaweza ukamkalkuletia mtu mkopo kwamba riba ni kiasi gani, utaweka hapa muda wa miezi, muda wa marejesho atataka miezi 6 au 3 au miezi 12. Hapa nataka kiasi gani, then utakalkulate na itakwambia kila kitu hapa namna atakavyorejesha malipo yote mpaka mwisho. Hapa sehemu ya calculator. Na mipangilio ya mfumo ni hapa, unaweza ukapandisha logo ama ukaifuta hapa. Kiwango cha riba unaweza ukaweka hapa na kadhalika, ukathibitisha ukafanyaje. Unaweza ukapakua backup yote, unaweza ukarudisha backup na ukapakia data ya mfano. Data ya mfano hii ni ile ambayo ipo automatic kwenye mfumo, ambapo unaweza ukaipakia ukaona namna inavyo, kama mimi nilivyofanya hapa. Nimeandika hizi kwa makusudi ili uweze kuona kinachofanyika, uweze kuona uzuri wa mfumo. Hizi ni data za mfano tu ambazo kimsingi ukitaka uziondoe uanze kuandika za kwako sasa za uhalisia, unakuja hapa unafuta data yote. Ukiklik hapa basi itafuta data yote kikamilifu. Unaweza ukabadilisha neno siri la kwako hapa na ukathibitisha mabadiliko hayo. Therefore, mimi ni MPJ Mifumo. Tunapatikana sana kwa 0655 402 558. Tunatengeneza mfumo wowote ule, uwe ni web based, iwe ni Excel based na kadhalika, offline na online tunatengeneza. Therefore, sasa nataka nione kwa kifupi sana tuangalie wateja wetu hapa, alafu nataka nichukue namba ya mteja mmoja huyu hapa ambaye ndio mimi mwenyewe huyu, halafu niingie sehemu hii hapa ambayo tulisema tutaingia kama wanachama. Naweka namba yangu ya NIDA, nitapaste namba yangu hiyo na nitaendelea. You see? Kwa hiyo hii ni page tu ya mwanachama. Akiingia pale ataona taarifa kama ameshasajiliwa, basi ataona taarifa, anaweza akaangalia historia ya mikopo kama alishakopa, alishakataliwa, uko active, pending, haujakubaliwa, utaonekana pale historia ya mikopo. Lakini pia hapa tutaona yeye anataka mkopo wa kiasi gani hapa, kwa miezi mingapi hapa, anaeleza kwa nini anahitaji huo mkopo, atawasilisha ombi lake. Kwa hiyo ataona hivyo. Kwa mfano anataka mkopo labda wa 50,000. Huyu mtu anataka 50,000, atalipa kwa miezi 6 mkopo binafsi, na riba kwa mwezi inamwambia hapa itakuwa ni 8,000. Kwa hiyo tuangalie hapa, yeye anasema labda kwa ajili ya ada, na awasilishe ombi lake. Ombi lako la mkopo limewasilishwa. Kwa hiyo mfumo utajifunga moja kwa moja. Kwa hiyo admin akija, yeye ataona lile ombi kama pending request, ataona. Ehe, tuingie kama admin. Ukiingia hapa bwana, sehemu ya dashboard utaona kuna notification ipo, na vile vile utaona pia huyu hapa, huyu anaomba, huyu ameshaomba, maanake huyu ni maombi ya pili sasa ya ndio maana yuko hapo juu kabisa. Ukienda sehemu ya mikopo sasa hivi notification ziko tatu, maana kuna maombi tayari yameongezeka. Tukirudi kwenye sehemu ya filter zote, utaona huyu bwana Meshak yeye ameomba mkopo, mkopo wa shilingi ngapi? 50,000, 50,000, alafu miezi 6. Kwa hiyo ni vizuri sana wakati mwingine Tukawa tuna ni, na ninashauri badala ya kuachia hawa maclient waombe wenyewe, ni vizuri wafike ofisini. Wakishafika ofisini, basi moja kwa moja mfumo, yule anayemiliki au anayeendesha mfumo kwa wakati huo ataingia, atachukua kama ni kitambulisho, ataingiza taarifa za NIDA, halafu ataombewa mkopo moja kwa moja na mkopo utatolewa, basi marejesho yanaendelea kufanyaje? Kufanyika. That is MPJ Mifumo. Jamani, karibuni, tuko na mifumo mingi mizuri kwa ajili ya vitu kama hivi hapa. MPJ Mifumo, you are welcome, you are welcome, you are welcome.